TV Online ni kukaribisha katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kumbuka jina langu ni Fatma Omar nitakayekusomea taarifa nzima ya habari. Taarifa yetu ya habari na tuanzie mkoani Dodoma. Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Tanzania ambaye pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka vijana wanaomaliza masomo katika kidato cha sita kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa la Tanzania JKT ili waweze kujifunza ukakamavu na uzalendo wa kulitumikia taifa lao. Ametoa wito huo wakati akizungumza na viongozi pamoja na wanajeshi wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT akiwa katika maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa la JKT, hafla iliyofanyika Chamwino mkoani Dodoma. Amesema endapo vijana watajiunga katika jeshi hilo itapelekea vijana hao kuwa na heshima, uzalendo na kukuza umoja na mshikamano na kuwa na uchungu wa kulitumikia taifa na nchi yao. Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amesema kupitia JKT vijana watapata fursa za kupata ajira kutoka serikalini na wengine kujiajiri wenyewe kupitia ujuzi mbalimbali wanaopatiwa kipindi wakiwa katika jeshi hilo. Akitoa taarifa ya jeshi hilo, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab amesema kuwa changamoto zilizopo na upungufu wa mitaji, wataalamu na vitendea kazi, shirika limeendelea kuimarika sambamba na kuboresha viwanda, ujenzi, kilimo, biashara na kuanzisha miradi mipya kwa kuzingatia fursa zilizopo. Wilaya ya Mjini. Mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Usanifu Wahandisi wa Kadiria Majengo Zanzibar Yazid Dikosta amewaomba wahandisi wa Shirika la Umeme Zanzibar ZECO kujisajili katika bodi hiyo ili waweze kupatiwa leseni ya kutambulika katika taifa na kimataifa. Ametoa rai hiyo wakati alipokuwa akizungumza na wahandisi wa shirika hilo huko ofisini kwao Gulioni, wakiwa katika kikao maalum chenye lengo la kuwahamasisha wahandisi wa shirika hilo kujisajili katika bodi hiyo. Aidha amesema endapo wahandisi hao watasajili bodi hiyo itahakikisha inaendeleza utaalamu wa levo mbalimbali ili waweze kutambulika na kuweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Awali akizungumza katika kikao hicho, meneja mkuu shirika hilo Mhandisi Mshenga Haidari Mshenga amewaelezea wahandisi hao kwamba ujio wa bodi hiyo katika shirika lao ni fursa kwa wahandisi wa shirika hilo na kuwasihi wahandisi hao katika kuitikia wito huo na kujisajili katika bodi hiyo. Na naibu waziri wa afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesema dhamira ya serikali ya kuweka mfuko wa huduma za afya Zanzibar ni kuimarisha huduma za afya kwa wote ili kupata huduma bora na zenye viwango. Akifungua kikao cha kutoa elimu kuhusu mfuko wa huduma za afya na taratibu za usajili wa waajiri wa sekta binafsi huko Kariakoo, amesema Zanzibar ni nchi inayoendelea, hivyo ni lazima kuwepo na mfuko imara wa huduma za afya ambapo utarahisisha utoaji wa huduma kwa haraka. Amesema katika kipindi cha nyuma cha ugonjwa wa Uviko 19, serikali ilipata tatizo kubwa la uhaba wa fedha. Hivyo kupitia tatizo hilo, serikali imeamua kuja na utaratibu wa kuanza kwa mfuko wa afya wa huduma ya afya Zanzibar kwa lengo la kusaidia wananchi wake. Mapema mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Waajiri Zanema Salahi Salum Salahi amewataka waajiri kuacha kusikiliza maneno kutoka vyanzo vya nje na badala yake kusikiliza serikali ili kuepuka upotoshaji. Nao washiriki wa kikao hicho wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuiangalia zaidi hospitali ya Mnazi Mmoja kutokana na kuwa na matatizo mengi ikiwemo uchakavu wa majengo. Mfuko wa huduma za afya Zanzibar unatarajiwa kuanza kufanya kazi mwezi wa 10 ya mwaka huu kwa wafanyakazi wa serikali Baada ya kupokea michango mbalimbali kutoka sekta za umma, ambapo pia katika kikao hicho mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo dhana ya afya kwa wote na sheria ya mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Na mtazamaji wa MiniTalk TV Online, tukiendelea na taarifa yetu ya habari nje ya Tanzania, tunakutana na habari inayosema wakuu wa nchi wa mataifa ya Afrika Magharibi hapo jana walimchagua rais wa Tinubu wa Nigeria kuongoza jumuiya ya kikanda ECOWAS kwa muhula mwaka mmoja, akichukua mikoba kutoka kwa kiongozi wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo. Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhiwa wenyekiti, Tinubu amesema demokrasia inasalia kuwa na mfumo bora wa kuunda serikali licha kukiri kuwa mifumo migumu kusimamia. Amesema kanda ya ECOWAS ni lazima iwe mfano barani Afrika na duniani kote kwa demokrasia na kwamba eneo hilo halitakubali kuona mapinduzi ya kijeshi ya kila wakati. Nchi tatu wanachama wa ECOWAS, Mali, Burkina Faso na Guinea, zimeshuhudia awamu tano za mapinduzi ya kijeshi tangu mwaka 2020. Mkuu wa kamisheni ya jumuiya ya ECOWAS, Omar Alieu Touray, alitumia mkutano huo uliofanyika mjini Bissau. Mtu mmoja amefariki na maelfu ya wengine wamehama makazi yao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kisiwa cha Kyushu kusini magharibi mwa Japan. Huduma ya treni ya mwendokasi imesitishwa kati ya Hiroshima na Fukuoka. Aliyefariki ni mwanamke mwenye umri wa miaka 70 baada ya nyumba yake kusombwa na maporomoko ya ardhi katika mkoa wa Fukuoka. Shirika la habari la Japan NHK limefahamisha kuwa katika mkoa wa Saga watu wawili hadi sasa hawajulikani waliko. Mkurugenzi wa kitengo cha utabiri wa hali ya hewa huko Japan, Satoshi Sugimoto, amesema mvua kubwa inatarajiwa kunyesha kaskazini mwa kisiwa cha Kyushu hadi kesho Jumanne, na onyo limetolewa kwa wilaya za Fukuoka na Oita. Mtazamaji wa MiniTalk TV Online, kumbuka tumemaliza kukusomea habari za kitaifa na kimataifa, na sasa tuna mgeni kutoka Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar ambayo inafanya kazi chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais. Tukizungumzia kamisheni ya kukabiliana na maafa tunamaanisha nini?
Kwanza kabisa, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa ni chombo cha serikali kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa sheria hii, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa tuna jukumu la msingi la kuratibu masuala yote ya kukabiliana na maafa ndani ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Na katika hili niseme tu, kwa sababu tunapozungumzia suala la maafa kimantiki au kimaana, tunasema kwamba maafa ni tokeo kubwa linaloathiri jamii kubwa, lakini athari yake sasa ikapelekea jamii kushindwa kukabiliana nalo na wakahitaji msaada kutoka katika jamii nyingine. Ili tuweze kutafsiri neno maafa, maana yake tuna kauli tatu za msingi. Kauli moja maana yake ni tokeo kubwa, na tokeo hilo likasababisha vifo, upotevu wa mali, uharibifu wa mazingira. Lakini pili, tokeo hili sasa likiwa ni kubwa na kusababisha hivyo vifo, likaifanya jamii kushindwa kukabiliana nalo na wakahitaji msaada kutoka katika jamii nyingine.
Tumepata kufahamu kamisheni ya maafa ina jukumu gani, lakini pia tufahamu ya kwamba maafa yamegawika katika sehemu ngapi.
Maafa haya yanagawika katika maeneo mawili muhimu. Kuna maafa yale ya kimaumbile na yale yanayosababishwa na binadamu. Tunapozungumza maafa ya kimaumbile, sisi Zanzibar pia tumekuwa tukishuhudia majanga ambayo yanaleta sasa hayo maafa yenyewe. Na mfano huu tunakuta kwamba kuna maafa, kwa mfano masuala mazima ya matetemeko ya ardhi, lakini kuna majanga haya tuseme ya vimbunga ama upepo mkali. Haya yote tunayaweka katika hali ya maafa ya kimazingira ya kimaumbile. Lakini pia kuna maradhi ya milipuko. Tumeshuhudia huko nyuma mpaka hivi karibuni shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya afya likadeclare sasa kupungua kwa maradhi hata haya ya COVID-19. Kwa hiyo kimsingi katika majanga ya kimaumbile na sisi Zanzibar hatuko salama kama sehemu ya dunia, lakini vile vile kama visiwa kuna majanga yanayotokana na masuala mazima ya Tsunami. Sisi tumezungukwa na bahari, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka muda huu ama kipindi hichi tunachozungumza hatujaathiriwa na majanga makubwa kama hayo, ingawaje viashiria vimeanza kujitokeza vikiwemo hivi vya tsunami, lakini pia kwa upande wa matetemeko,
Na maafa yanayosababishwa na binadamu yanatokana na nini?
matukio haya ya ajali za barabarani. Lakini pia kuna matukio ya ajali za baharini zikiwemo meli kubwa. Kama tunakumbuka katika vipindi vya mwaka 2011 na 2012 wakati Spice Islander ilipozama na kusababisha vifo vya karibuni watu 1529, lakini watu 941 kuokolewa. Lakini mwaka uliofuata 2012 tulipata pia maafa hayo ya baharini kwa meli ya MV Skagit ambapo takriban watu 293 walifariki na 154 kunusurika ama kuokolewa wakiwa hai. Lakini mbali na hayo, hivi karibuni ndani ya mwaka jana 2022 kiujumla tumekuwa tukipata majanga ambayo pia nayo yamekuwa yakisababisha maafa, ingawaje si kwa taifa lote kwa ujumla wake, lakini pia kwa baadhi ya maeneo. Lakini hivi karibuni mwaka huu unaozungumza 2023, kama tutakumbuka, mnamo mwezi wa 4 tulipata janga la upepo mkali uliotokea hususan kwa upande wa wilaya ya Kaskazini A. Takriban nyumba 124 ziliathirika, zikiwemo nyingine kubomoka kabisa, lakini nyingine kuangukiwa na miti. Halikadhalika hata maeneo ya ibada ikiwemo misikiti miwili iliathirika kutokana na upepo ule. Lakini suala la kuzama baharini, mwaka jana takwimu zinaonyesha tulikuwa tuna takriban ya matukio ama niseme ajali zilizosababisha watu karibuni 153 katika maeneo tofauti. Kati ya watu hao watu 8 walipoteza maisha, lakini watu 145 waliokolewa wakiwa hai. Lakini tuna matokeo ya moto ambayo nayo pia yamekuwa yakiathiri kwa maeneo mbalimbali. Tumeshuhudia baadhi ya vifo vinapotokana na matokeo ya moto. Takriban karibu matokeo 130 yaliripotiwa na zaidi ya hayo yakisababisha pia vifo katika baadhi ya maeneo.
Asante sana Mkurugenzi wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, ndugu Makame Hatibu Makame. Mtazamaji wa MiniTalk TV Online, na huu ndio mwisho wa kuwasomea taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kumbuka ulikuwa nami langu jina Fatma Omar, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali hapa hapa MiniTalk, Just Do It.